Kwa majina naitwa Mariamu Haridi, ni mama watoto wawili mapacha, au unaoona watoto wawili ni walemavu, wana miaka takriban miaka 5. Na mume wangu alinipa talaka kwa kuwa nimezaa watoto na kunitelekeza na kunifukuza. Mpaka sasa hawa watoto bima zao nilisaidiwa nilipokuwa nimelazwa Muhimbili, walipita watu wa msaada wakanikatia, sasa zimeisha. Kwa hiyo sasa hivi hata watoto wenyewe wanakuwa nakaukiwa na damu, nakuwa naenda kulazwa Maweni, natoa hela, nakuwa naombaomba misaada. Mpaka sasa hivi watoto wangu hapa mwezi wa 12 nimetoka kulazwa hapo Maweni, sina cha kujisaidia, bima zenyewe hapa zimeisha. Naishi nyumbani kwetu Bitale, lakini nimekuja hapo Ujiji kwa dada yangu ili niwe napata huduma za mazoezi, na ikiwa bima zenyewe zimeisha nitakiwa kesho.
Aya, bima ni shilingi ngapi?
Bima kwa sasa hivi zimebata ni 312,000, watoto wawili 612,000. Alafu vile vile chakula cha watoto mpaka napata utapia mlo, sina chakula, sina chochote cha kujisaidia.
Aya, naomba Kisaka, naomba milioni 2 tumalizane. Hiyo ni ya Daktari Samia kwa ajili ya watoto wako mapacha, sawa? Aya, ukawakatie bima. Usilie sasa. Usilie sasa, Mungu ni mwema. Pole, Mungu atakusaidia. Wakina mama wengi, shusha basi. Wakina mama wengi wanapitia changamoto nyingi sana. Na kama huna upendo, unaweza ukaona mama, fikiria ana watoto mapacha, wana miaka 5, hana mtu wa kumsaidia na mwanaume kamkimbia, bima yake imeisha. Ungelikuwa wewe ungefanyaje? Na mimi niwaambieni, hiki cheo sio changu, ni chenu. Hii nafasi sio ya kwangu, ni ya kwenu. Na nyinyi lazima muifaidi nafasi, kwa sababu lengo ni kuwahudumia. Sitakuwa na maana kama na nafasi alafu sigusi maisha ya watu. Kwa hiyo mimi nawaombeni sana, mkimwona mtu ana tatizo, hasa mwanamke, mtazameni kwa jicho la pili. Watoto wa miaka 5 ambao unaweza kuwabeba kwenye bega, tena mapacha, unafikiri mateso ya namna gani? Aya, Mungu wangu akubariki mamangu. Na Mungu naye mwabudu akafute huzuni kwenye moyo wako. Mungu akubariki mama.